لبيك ثار الله، نحن مبرة.
Wa a'udhu billahi ta'ala min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Sallallahu Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ardh walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu bi'ibadihi khabirun basir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, fa innahu man lam yalbas thiyaba at-taqwa taqallaba uryanan walau kana qasiyan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naiusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani vazi linalompendeza mwanadamu fi dunia wal akhira ni ucha Mungu na kujipendekeza na zile sifa nzuri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja na kuwasisitiza mitume wake kwa idadi nyingi kuja kuwahusia au kuwafundisha wanadamu kushikamana na hizo sifa nzuri ambazo zitawapeleka katika uchaji wa hali ya juu. Ucha Mungu ndio jambo pekee litakalomtambulisha mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo yauma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo mwanadamu haitomfaa mali yake wala wale watoto wake wengi ambao walikuwa wakijifakharisha nao duniani, isipokuwa Mwenyezi Mungu atatizama moyo wake msafi ule ambao alimuumba nao kabla ya kuja katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya akdi au muunganiko yeye pamoja na mja wake baada ya kumuumba, na mwanadamu akatoa ahadi nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia kwa hakika sintofanya kinyume na yale maagizo ulionipa, sintoenda kinyume na maagizo niliyoafikiana mimi na wewe. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaapa katika Qur'ani akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Mahalu shahidi katika Qur'ani yote, idadi ya aya zake nyingi pamoja na idadi ya sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mja wake amuabudu yeye, anamtaka mja wake amtangulie siku ya Kiyama akiwa na amali nzuri, sio siku ya Kiyama peke yake, isipokuwa katika ile alamil barzakh, kaburini, mwanadamu anatakikana amkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapohojiwa na wale malaika wawili, aseme kilicho kizuri katika yale aliyoyatenda duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamuumba mwanadamu awe na masononeko katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba mwanadamu awe ni mwenye kujutia siku ya Kiyama katika vile viwanja ambavyo vinatisha kwa wale wenye amali mbaya na mbovu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu ni kitu kizuri. Amemuumba mwanadamu ni kiumbe ambaye ni bora kuliko wote, na akamsifia katika Qur'ani akasema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum ala kathirin, kwa hakika tumemuumba mwanadamu na tukamfadhilisha juu ya vyote ambavyo tumeviumba. Mwenyezi Mungu akuishia hapo, akamalizia akasema, warazaqnahum minat-tayyibati, ikisha tukamruzuku vile ambavyo ni vizuri sana. Na hutuba yetu fupi itaelezea kuhusu mambo ya riziki. Ulama, muadhamu ulama ashia wa sunnatan wamezungumzia arriziki katika Qur'an, wanasema ya kwamba sio kile chakula ambacho mwanadamu kila siku anakipambania akipate asilale njaa au asishinde njaa. Riziki sio yale mavazi ambayo mwanadamu anatamani kuyavaa, siku hii amebadilisha kitu hiki na kesho amevaa hiki. La, riziki aliyoikusudia Mwenyezi Mungu sio kubadilisha vipando kila siku au kila mwaka au kila baada ya miezi kadhaa. La, Mwenyezi Mungu hakukusudia riziki ya sampuli hiyo. Mmoja wa maulama wetu wakubwa Ayatullahi Muhammad Ashirazi a'la Allahu maqamahu, siku moja alitembelewa na bwana mmoja akamuuliza maswali. Miongoni mwa maswali hayo alimwambia, ma huwa riziki? Riziki ni kitu cha sampuli gani kwa mwanadamu? Said Muhammad Ashirazi akamjibu akamwambia, arrizq, riziki ya mwanadamu sio chakula anachokipata asubuhi baada ya kuamka. Chakula anachokipata mchana kwa mwanadamu sio riziki. Usiku kabla ya kulala akala akanywa, ile sio riziki. Wa innama arrizqu, riziki anayoipata mwanadamu ni ile ambapo anasikia adhana alfajri, ikisha anaamka anaenda kuswali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki halisi ya mwanadamu ni ile ambayo watu wamejaa mbele ya biashara yake na duka lake, halafu akasikia hayya la khairi la amal, hayya la khairi la amal, akawaambia wateja wake umefika muda wa swala na sasa tunatakikana kwenda kuswali. Anafunga, anaacha, wanaondoka na mali zao mikononi. Akamwambia ha huwa hadha rizq, hii ndo riziki. Akamwambia arrizqi ni wale watu ambao wamesikiliza au wameisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ni wale waliosoma aya hii au wakaisikia ikisema kumwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, na ule usiku usiutumie kulala mpaka jua likachomoza. Riziki ni ile ambayo imefika muntasifu laili, ukaamka ukachukua maji ya baridi, ikisha ukaanza kuswali salatul lail. Akamwambia ha huwa hadha rizq, hii ndo riziki hasa. Na riziki sio kubadilisha mavazi au magari au kubadilisha vyakula vizuri vizuri, hiyo si riziki. Akamwambia ya kwamba riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitegemea kwa mwanadamu ni ile atwaa, ile twaa ambayo ina kiwango cha juu mno. Na sisi tunasoma katika Qur'an, Nabiullahi Ibrahim, baba wa imani, imamul muttaqin, na alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia waj'alni lilmuttaqina imama, nifanye niwe kiongozi ya wale wacha Mungu wote ulimwenguni. Huyu imamul muttaqin alienda kumwacha mtoto wake mchanga mwenye siku tatu au zaidi ya siku tatu katika jangwa ambalo hamna mti wala hamna maji wala hamna mto wote uliopita katika lile jangwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumpa mtihani Nabiullahi Ibrahim. Ibrahimu alipofika katika lile jangwa hamna mti wala kichaka, akapanda ngamia wake anataka kuondoka. Mama Hajira, tunasoma katika visa, vya mitume, akamfata Nabiullah Ibrahimu, akasimama mbele ya ngamia, akamwambia liman tatrukuna ya Ibrahim, kwenye hili jangwa kubwa, jua linawaka, unatuacha mimi na nani na kichanga changu? Ibrahimu akamwambia mama Hajara, na waacha pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waacha nyinyi pamoja na Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu wote. Ibrahimu alipofika katika milima ya mbali, akasimama akaangalia pale alipokuwa mama Hajara na Ismaili alayhi salam, akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharrami rabbana liyuqimu salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minath thamarat la'allahum yashkurun. Ibrahimu akamwandikia Mwenyezi Mungu barua ya dhati ya moyo wake, akamwambia, ewe mlezi wa ulimwengu, kwa hakika nimeacha sehemu ya familia yangu katika shamba ambalo halina maoto yoyote mazuri. Kwa sababu gani? Liyuqimu salata, ili wasimamishe swala pale, wafanye ibada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nakuomba, ij'al, jalia afidatan minan nasi tahwi ilaihim, watu wanaopita pembezoni mwa sehemu ile wasikie sauti zao wakipata tabu ya maji na njaa, lakini waruzuku matunda na vyakula ili wapate kushukuru. Nabiullahi Ibrahimu amezungumza mambo mengi, lakini mwisho akazungumzia arrizqu washukur, riziki na kushukuru. Wape familia yangu matunda na chakula ili wapate kushukuru. Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kumuumba mwanadamu ni kumwabudu, kama tulivyosema mwanzo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wewe fanya sa'i, fanya harakati zozote katika maisha yako, katika ulimwengu wote wa maisha yako, ukiendea mbio riziki yako, lakini Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba sintokupa isipokuwa kile nilichokukadiria. Siwezi kukuruzuku isipokuwa kile nilichokuwekea katika mstari kabla sikukuumba, kabla ya kukukuumba wewe mwanadamu. Kwa hivyo fanya vyovyote utakavyofanya, lakini siwezi kukupa zaidi ya kile ambacho nimekusudia mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka madaraja katika riziki na katika vipato vya watu. Anasema katika Qur'an, walau basata Allahu rizqa, lau Mwenyezi Mungu angewapa wanadamu wote riziki, wote tukawa na maduka ya kuuza friji dunia nzima, kuna mtu angeenda kununua friji kwa mwenzake? Lau wote tungekuwa na magodauni ya michele makubwa, nani angeenda kwa fulani kununua mchele na nani angeenda kwa fulani kununua mchele? Mwenyezi Mungu akafanya fulani anauza kahawa, Mwenyezi Mungu akafanya fulani ni injinia, Mwenyezi Mungu akafanya fulani ni mwalimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya fulani ni muhunzi, mwingine ni mshoni wa mavazi. Kwa hivyo ameweka daraja za riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya riziki ya sampuli hii, baba yao ni ibada. Ibada ndo riziki kubwa. Wewe kama ukisikia hayya la khairi la amal salatu subhi, unasema la, muda bado, la, mpaka unakutwa kitandani na jua limechomoza. Wewe unakuwa haupo katika zile riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaambiwa katika riwaya nyingi za Mtume Muhammad, man nama qabla tulu'il fajr, afwan, man nama ba'da tulu'il fajr, yeyote atakayelala baada ya alfajiri kutoka jua likamkuta, hurima alaihi rizqa, Mwenyezi Mungu anamharamishia, anakuwa apati riziki, riziki yake inakuwa ni ya tabu mno. Riwaya nyingi zimesisitiza vile vizuizi vya riziki. Mtume anasema laisa minna man istahana bisalatihi, sio katika sisi yule atakayepuuzia puuzia swala yake. Imefika wakati wa dhuhuri, jua limepinduka, ni wakati haswa wa kuswali salatu dhuhuri, unasema la, wakati bado ni mpana, mpaka magharibi inazama, ndo unakuja msikitini unasema usalli salata dhuhuri qadhaa adaa lillahi. Qadhaa zimekutawala kwenye maisha yako yote. Kwa hivyo ukisimama kwenye dua au swala ya sunna ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma rzuqni kadha, Mwenyezi Mungu lile faili lako analifunga, Analiweka kwenye kabati ambalo analisahau. Kwa sababu gani? Wewe pia umemsahau kwenye swala ya wajib katika wakati munasab. Ile riziki kubwa ya Mwenyezi Mungu aliyokupa wewe umeitupa na unakimbilia vile viriziki vidogo vidogo. Ndio maulama wetu wa mambo ya elimu ya nafsi wanasema la saghiratan ma'al kabira, hakuna dhambi ndogo kuikabili ile dhambi kubwa. Wamal kabiratun ala alistighfar, na hakuna dhambi kubwa mbele ya istighfar. Tumezoea kuacha vitu vidogo vidogo, tunavidharau, tunasema hii Mwenyezi Mungu la. Zile ndogo ndogo ndo zinafanya mambo yanakuwa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ndefu, hadithi al-Qudsi, anasema ya kwamba yabna Adam, ewe mwana wa Adam, la takhafanna min dhi sultan, usimhofie au usihofie kuondokwa na uongozi unaumiliki. Asilimia kubwa ya watu tunaogopa kupoteza madaraka yetu ya kidunia, lakini tunasahau yale madaraka ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kabla ya kutuumba, tumeshaweka pembeni, tumeshayasahau. Ule utawala bora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika roho zetu tumeuacha, tunapambania ule utawala ambao unaonekanwa na watu au ni utawala wa kawaida. Mwenyezi Mungu anasema la takhafanna min dhi sultan, usihofie kupoteza utawala wako wa kidunia. Maadama sultani bakia, utawala wangu mimi upo siku zote. Ni kama vile Mwenyezi Mungu anaongea na mwanadamu, usihangaike na mambo ambayo mimi ndo mtoaji, mimi ndo ninatoa hayo mambo. Kwa nini ulalamikie na uhuzunike kuondokewa na ile sultani au utajiri uliokupotea? Wa sultani la yanfadu abada, sultan yangu, utawala wangu haupotei daima. Chochote ambacho mwanadamu anakifanya akinifai mimi, mimi ndo ninatoa utajiri, mimi ndo ninatoa utawala, mimi ndo ninatoa kila kitu. Kwa hivyo mwanadamu akiingiwa na hofu ya kupoteza utawala, anakuwa ameniangusha mimi, anakuwa ameniweka pembeni, hajaniweka katika ile daraja ninayoitaka. Ya ibna Adam la takhsha min dhiqi rizq, ewe mwanadamu usihofie kupungukiwa na riziki yako. Wa khazainuhu malana, mimi hazina yako ya riziki ipo kwangu imejaa. Vyovyote utakavyoniomba mimi nitakupa, chochote utakachoniuliza mimi nitakupa. Na ndio maana katika riwaya nyingi Mwenyezi Mungu anasema kila yaumul khamis Mwenyezi Mungu anashuka mpaka mbingu ya saba. Ule utawala wa Mwenyezi Mungu unatawala mpaka mbingu ya mwanzo kabisa. Ikisha anamwambia au anawaambia malaika wake wa azamu, embu waambieni waja wangu waombe chochote katika huu usiku mimi nitawapa. Mwambieni mja wangu yoyote anisogelee katika huu usiku mtukufu, kwa hakika mimi nitampa. Khazaini yake ipo kwangu na haiwezi kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anasema, ya ibna Adam la tatlubu ghairi, usimuombe yoyote asiyekuwa mimi. Usimkabili yoyote kumnyenyekea kwa riziki yako, kwa sababu mimi ndo naishikilia hiyo riziki. Mwenyezi Mungu anamwambia mwanadamu, wa ana laka fa in talabtani wajadtani, ukiniomba mimi nitakupa. Ndio Mwenyezi Mungu katika hadithi nyingine anasema kumwambia mja wake, anamwambia man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ba'a, mja wangu yoyote akanisogelea kiwango kidogo cha mkono, kiganja, ukubwa wa kiganja, taqarrabtu ilayhi ba'a, mimi nitatoka kuanzia kwenye mkono huu mpaka kwenye kiganja. Kwa hivyo kabla hujamgongea Mwenyezi Mungu hodi, yeye ameshajua fulani ananiomba kitu fulani. Kabla hujatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka jambo fulani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ameshakuandalia kile kitu. Na ndio hadithi nyingi zinatuambia ya kwamba yeyote atakayetarajia kufanya jambo zuri alafu hakufanikiwa, Mwenyezi Mungu anampa moja. Lakini hakufanikiwa kufanya lile jambo, Mwenyezi Mungu anampa moja. Akaamua kufanya jambo ovu, lakini akalifanya lile jambo kweli, Mwenyezi Mungu anamwandikia dhambi moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma kwa mja wake. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, wa in fattani futuk, Mwanadamu ukiniacha na mimi pia nakuacha, ukimtegemea asiyekuwa mimi, mimi pia nakukimbia. Mwenyezi Mungu anasema alkhairu kulluhu indi, kheri zote nimezibeba mimi yewe mwanadamu. Ya ibna Adam khalaqtuka lilibadatin fala talab. Mwenyezi Mungu mja wangu nimekuumba kwa sababu ya kufanya ibada, wala usicheze. Siku hizi tumefanya swala ni mambo ya kawaida. Mtu anajiamulia anasema jamaa si lazima. Msikiti umejengwa kwa sababu gani? Siku ya Ijumaa imeitwa Ijumaa kwa sababu gani? Yaumul jam'i, siku ya kukusanyikana, kuona sura ya fulani sijaiona wiki nzima. Yaumul Juma ni siku ya kuja msikitini kumlalamikia Mwenyezi Mungu mambo yako yote uliyofanya ndani ya siku saba. Ikatokea ukaja ukajibanza kwenye kibambaza au kwenye nguzo, swalatul jamaa inaswaliwa, wewe umeswali peke yako. Maulama wetu wameenda mbali, wanasema inafikia mahali ile swala ya yule bwana inakuwa fi mahali shubha, swala yako inakuwa fi mahali ishkal. Jamaa imeendelea, mistari imejaa, lakini umekaa kwenye kona, Allahu akbar, unaswali peke yako, hauna sababu yoyote ya kukufanya kuswali furada. Maulama wetu wengi wanasema swala yako inakuwa fi mahali ishkal. Ilikuwa hamna sababu ya wewe kuja msikitini kama jamaa inaswaliwa, alafu umekaa kwenye kona umejibanza unaswali faradh na faradhi nyingine inaendelea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alishakemea kwenye riwaya nyingi mno, ya ibna Adam khalaqtuka lilibadatin fala talab, nimekuumba kwa ajili ya kufanya ibada wala usicheze, usifanye mchezo katika ibada zako. Waqasamtu laka rizqaka fala tatab, nimegawanya riziki yako mimi ninayo, wala usipate tabu kuitafuta. Ndo tumesema ya kwamba unaweza kwenda mashariki wal magharib kutafuta riziki yako, vyovyote utakavyofanya, mahma tafal fauqa taht, ukatafuta riziki yako ya dhati unataka kubwa, lakini Mwenyezi Mungu alikuwekea ni ya kati na kati, hautopata nyingine isipokuwa hiyo tu Mwenyezi Mungu alikugaia. Qasamtu laka rizqaka fala tatab, riziki yako nimeigawanya wala usihangaike. Mwenyezi Mungu anasema fa in anta radhita bima qasamtuhu lak, na kama ukirizika kwa kile ambacho nimekupa ewe mwanadamu, arahtu qalbaka wa badanak, mimi nitaufanya moyo wako utakuwa na raha na mwili wako pia utakuwa na raha. Tumefundishwa katika riwaya ya kwamba mahuzuniko ya mambo ya kidunia yanafanya mwili wa mtu kuwa dhaifu, na si mwili tu, roho pia inakuwa dhaifu, kwa sababu kila ambacho tunakifanya nje matokeo yake ni ndani kwetu, ni ndani ya moyo wetu. Ndio Mtume Muhammad anasema mwanadamu, anta birru, anta insan, wewe mwanadamu, anta birruhi la liljismi insanun, wewe mwanadamu unavyojiona hapo ni roho na sio mwili wako ndio wewe. Maamuzi yako ya nje ambayo tunayaona, kila ambacho unakifanya ni maamuzi yako ya nafsi yako. Adui yako wa dhati ni moyo wako wewe. Ndio Imamu Ali anasema aduuka nafsuk, adui yako mkubwa ni nafsi yako, allati baina jambaik, ambayo iko baina yako, baina ya pande zako mbili. Mwenyezi Mungu anasema fa in anta radhita bima qasamtuhu laka arahtu qalbaka wa badanak, ukirizika Mwenyezi Mungu anafanya moyo wako unakuwa ni mtulivu, moyo wako unakuwa hauna mashaka na vitu vingine, moyo wako uhangaiki na mambo ya watu. Ndio Imamu Ali anasema hivi, man ghadha basarahu araha qalbahu, mtu yoyote ambaye atafunga macho yake na mambo ya watu, Mwenyezi Mungu ataufanya moyo wake utakuwa na raha. Ukiwa wewe sio mtu wa kushughulika na mambo ya watu, fulani amenunua, fulani amejenga, fulani amebadilisha kitu fulani, yani kazi yako ndio hiyo kila siku, moyo wako unakufa, unakuwa ni mdhaifu na mwili wako pia unakuwa ni dhaifu. Lakini kama ukafata maneno ya Imamu Ali anasema man ghadha basarahu araha qalbahu, yoyote atakayefunga macho yake moyo wake utakuwa na raha. Lakini ukiwa ni mtu fulani amenunua gari fulani leusi, fulani ishtara sayara dhakhma, amenunua gari fulani kubwa. Kila siku unafuatilia hayo mambo, qalbuka tamut, moyo wako unakufa taratibu. Na si moyo, mara mwili wako unaanza kudhihirika na una miaka 20 au 30. Kwa hivyo unaonekana ni mtu mzima mkubwa, kumbe tatizo ni nini? Tumitu qalbaka bi ashiyai nnas, wewe unaua moyo wako kwa vile vitu ambavyo watu wanavifanya. Imamu Ali pia akaongeza katika riwaya yake nzuri, anasema man tabaa umura nnasa mata hamma, mtu atakayefuatilia mambo ya watu sana anakufa akiwa na huzuni. Huzuni ndugu zangu pia unaua. Zile humumi za kila siku za watu, fulani amefanya kitu fulani, fulani ametenda hivi, moyo wako unakufa. Na moyo ukifa unakuwa sio mtu wa kuswali katika wakati wake, unakuwa na suu dhanu na kila mtu. Unaweza kusema imamu huyu ananswalisha, la shay'a la athiqu bihi. Hauna elimu yoyote ya kumaizi imamu fulani aswalishe, imamu fulani asiswalishe. Unakuja msikitini unajibana kwenye kona na nguzo, unasema imamu fulani hawezi kuniswalisha mimi. Umesoma wapi riwaya ya kuthibitisha kwa dhati unaijua kabisa ukasema imamu fulani hafai kuniswalisha? Unakuwa na suu dhanni, fulani anafanya kitu fulani, fulani anafanya kitu fulani, moyo wako unakufa. Imamu Ali anasema man araha qalbahu, man araha man ghadha basarahu araha qalbahu. Ukifunga macho yako ya watu yapite, ukashughulika na ya kwako tu, moyo wako utatulizana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mwanadamu, wa in lam tardha bima qasamtuhu laka fawaizzati wa jalali. Maulama wetu wanasema ukisikia Mwenyezi Mungu ameapa pahala akasema fawaizzati wa jalali, ni kile kiapo namba 1, kile kiapo VVIP cha hali ya juu. Mwenyezi Mungu ameacha viapo vyote akasema fawaizzati wa jalali, na hapa kwa utukufu wangu na ukuu wangu. Anamwambia mwanadamu fawaizzati wa jalali la usallitanna alaika dunya. Ukiwa unashughulika na mambo ya watu, unashughulika na kukata tamaa na riziki yako, hauriziki na mimi, Mwenyezi Mungu anakwambia dunia atakuwekea juu, utakuwa unaibeba. Utakuwa ni mtu wa kuchoka na matatizo yako, kuhangaika na mambo ya watu. Mwenyezi Mungu anakufanya dunia inakuwa juu yako. Mwenyezi Mungu anasema yabna adama inni lam ansa man aswani. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa hakika simsahau mwanadamu alioniasi mimi. Yoyote atakayenifanyia dhambi mimi simsahau. Kwa nini? Fakaifa man atwa'ani. Ni kama Mwenyezi Mungu anatupa tanbihi, anasema wewe ukimfanyia dhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhambi yako haisahau. Chochote ambacho unakifanya kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiandika kiko katika kitabu. Allahumma labda ufanye tauba, ile tauba ukaifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafuta dhambi yako. Mwenyezi Mungu mbele akasema fakaifa man atwa'ani, je, yule ambaye atakayenitii nitamsahau? Ndio Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yoyote atakayefanya jambo zuri jema, basi nitampa 10 zaidi ya hayo. Yoyote atakayetenda mazuri, basi mimi nitajaza benki yake itakuwa imejaa mambo mazuri. Mwenyezi Mungu anasema yabna adama la tasalni rizqa alghad, usisahau, usiniombe riziki ya kesho. Kama lam atlubu biamalin ghad, mimi pia sijakuomba, sijakwambia kesho utaswali, la. Sasa hivi ndo mimi na wewe, muda wa swala umefika, swali sasa hivi, kesho haujui kama itafika. Mwenyezi Mungu akamalizia akasema yabna adama, ewe mwana wa Adamu, ana laka muhibbun, kwa hakika mimi nina mapenzi ya dhati sana kwako. Fabihaqi, kwa haki yangu mimi, alaika, mimi nina haki kwako, kunli muhibban, embu na wewe nipende mimi basi, na wewe kuwa pamoja na mimi basi. Ndo katika dua Abi Hamza Thamali, dua yenye tauhid na maneno mazuri ya Imam Sajjad, kuna kipengele kizuri anasema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatahabbabu ilaina wa nuaridhuka bidhunub, ewe Mwenyezi Mungu wangu, wewe kwetu unajipendekeza, wa nuaridhuka bidhunub, lakini sisi kila siku tunakuendea na madhambi.
Mwenyezi Mungu ni mwingi wa mambo mengi mazuri. Sisi tunamfanyia dhambi, lakini yeye anajitahidi kutusogelea. Ndio Imam Sajjad anamwambia, anamtumia risala, anamwambia tatahabbabu ilaina wa nu'aridhuka bidhunub, wewe unajipendekeza kwetu na sisi tunakufata na madhambi tele. Tunafanya madhambi mengi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikifika muda wa swala tunakuja kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Muhsin qad ataka almusi anta almuhsin wa ana almusi. Tunamwambia Mwenyezi Mungu, kwa hakika wewe ni mtu mwema, wewe ni mzuri kwetu, na mimi nimesimama hapa ni muovu. Mwenyezi Mungu nafikiri anakupiga mkono na kukuacha? La, anawaambia malaika wake, mtizameni mja wangu ametubu madhambi yake, na umefanya madhambi sio muda mrefu, amenisogelea, amekaa mbele yangu, anataka maghfira. Shuhudieni, nimemfutia madhambi yake yote, nimemuondolea ile misongo katika moyo wake wote, na nimemfanya kuwa mpya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika ni mwema kwetu na ametutunuku riziki ambayo ni kubwa. Tusimdhalilishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweka riziki yake katika pipa la takataka chafu na tukachukua yale ambayo sio mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi lahadhatihi al-akhira, akiwa kwenye kitanda mara ya mwisho au wakati wa mwisho wa sakarati al-maut, wale watu waliokuwa nao ndani pale wachache mno, akawaambia laqad taraktukum ala almahajjati albayda, na wachache sio isipokuwa Ali bin Abi Talib alayhi afdal salatu wassalam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amempa heshima katika Qur'an, mtume ambaye amepewa heshima na wale ambao hata sio Waislamu. Mwenyezi Mungu amempa mtume credit za hali ya juu mno. Hakuwahi kumuita katika Qur'an nzima ya Muhammad. Katika Qur'ani yote Mwenyezi Mungu amewaita mitume wake kwa majina yao. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ya Ibrahim, majina amewaita, ya Yahya, ya Zakaria. Lakini alipofika kwa mtume akasemaje? Ya Nabii Allah, ya Rasul Allah. Siku hiyo watu wote wamemkimbia kwenye chumba kidogo, wamekaa pale baada ya mazongo na fujo za kila sampuli. Watu ambao wamemuona mtume kwa macho wamekumbatiana na mtume na amewapa mikono, ametembea nao na kufanya nao vita vya kila sampuli. Siku hiyo anatoka kwenye mlango wa ile nyumba ya yule mwanamke pale nje, anawaambia wale ambao wamekataa kuondoka na jeshi la Zaid, na tunaelekea katika miezi ambayo ni migumu katika Waislamu. Amesimama kwenye mlango akasema, la'natullahi man faraq au man taraka jaisha Osama, Mwenyezi Mungu amshushie laana yule ambaye ameacha kwenda na jeshi la Osama. Wale maswahaba wakubwa waliomuona mtume, wamekaa na mtume, wamekula na mtume, mtume amebebwa, anaumwa, hawezi kusimama, anatoa laana kwa watu ambao wamekataa kusindikiza jeshi la Usama bin Zaid. Alivyorudi ndani, yupo kwenye sakaratul maut, akamwambia au akasema kwa namna ya jamu, laqad taraktukum ala almahajjati albayda, nimewaacheni kwenye njia nyeupe mno. Fala tusawidu wajhi yawm alqiyama, msifanye uso wangu ukawa na giza nikaona aibu siku ya kiyama. Kumfanya mtume kuwa na aibu siku ya kiyama ni ya uswali katika wakati. Ni unakuta jamaa msikiti umejaa, unaswali kwenye kakona kako. La, hapo umemtia mtume aibu. Kumtia mtume aibu siku ya kiyama ni ile umesikia hayya la khairi la amal, unafanya mambo mengine au unapiga porojo zingine ambazo hazihusiani hata na mambo ya dini. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kwa hakika tukimweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika roho zetu na katika mioyo yetu, hakuna chochote ambacho kinaweza kututikisa au kutuyumbisha mbele ya kitu ambacho au kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vyovyote ambavyo tutamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaishi katika roho zetu, basi hamna chochote kitu ambacho kitatutisha katika roho zetu. Ndiyo maana Al-Imamu Al-Hussein alayhi afdhalu salatu wassalam, wakati ametumiwa barua na Yazid ibn Muawiya, akasoma dua ndefu mno almaarufu dua wa Arafa. Katika vipengele vingi Imam Hussein alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ilahi, ewe Mola wangu, laqad taraktu alkhalqa turran fi hawak, kwa hakika wewe Mwenyezi Mungu nimeacha familia yangu kwa ajili ya kujipendekeza kwako. Mimi nina matamanio yako kwako, kwangu kwako yamejaa katika moyo wangu, mapenzi yangu kwako yamejaa, ewe Mwenyezi Mungu. Al-Imamu Al-Husaini akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa wallahi, kwa hakika na kuapia ewe Mwenyezi Mungu, lau qatta'tani hiraban, lau kanikata vipande vipande, thumma amut au uktalu, ikisha nikafa tena, thumma uhya, ikisha nikahuishwa, ma taraktu hubbaka wa hawak, sitoacha mapenzi yangu niliyokuwa nayo moyoni mwangu, wala yale matamanio yangu kwako Mwenyezi Mungu hayatoisha. Haya ni mahusiano ya dhati baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahusiano baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatakikana yasiingiliwe na kitu chochote kile cha kidunia. Ndiyo maana hata nabii wa Mwenyezi Mungu, na tulishawahi kusema sio vibaya kurudia, Nabiullahi Yaqub alimpenda mmoja wa watoto wake kwa dhati mno, Yusuf alayhi salam, akamweka kwenye moyo wake mpaka akawa kipofu. Baada ya akawa haoni, akawa anafanya risala ya Mwenyezi Mungu akiwa kipofu. Siku moja Jibrail alayhi salamu alimjia akamwambia, ya Yaquba, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, man dha alladhi khalaqa Yusufa, ni nani aliyemuumba Yusuf? Akamwambia, Alwahidul Qahhar, ni Mwenyezi Mungu ambaye asiyoshindwa, anashinda kila kitu. Jibraili akamwambia Yaqubu alayhi salam, lima khala'ta Allah fi qalbika wa ja'alta Yusufa, kwa nini umemvua Mwenyezi Mungu kwenye moyo wako na umemweka Yusuf? Yaqubu akamwambia Jibrail, lianna Yusufa waliyun min awliyaillah, mtoto wangu Yusuf ni wali wa Mwenyezi Mungu. Yaqubu akaambiwa na Jibrail, wa kaifa arafta anna Yusufa waliyillah, wewe umejuaje Yusuf ni wali wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hakukuletea wahai kuhusu Yusuf? Akamwambia, raani fil manami, aliniona kwenye usingizi Yusuf, bihaiati nujum walqamari washamsa, ameniona usingizini nikiwa na sura ya mwezi na nyota na jua lenye kung'aa. Achana na wale watu wanaosema wamemuona Mwenyezi Mungu kwenye jua, sio kwenye chumba. Hii ni ruya ya haki. Jibraili akamwambia Yaqubu alayhi salam, inna Allaha ghayurun, Mwenyezi Mungu ana wivu sana. Mwenyezi Mungu hapendi mwingine akawekwa kwenye moyo wake, kwenye moyo wake aliyoumba, isipokuwa yeye tu. Na katika riwaya tunasoma Mwenyezi Mungu, Mtume anasema alqalbu haramullah, moyo huu ambao tumeubeba ni sehemu tukufu ya Mwenyezi Mungu. Fala tuskinu harama Allah alharama, usiweke haramu kwenye huu moyo wa Mwenyezi Mungu.
Yaqubu alayhi salamu alikuwa anafanya kitu cha haki cha kumpenda mwanaye, lakini kiligeuka ni kibaya mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alimuondoa Mwenyezi Mungu. Alilia miaka 40 akimlilia Yusuf. Kila kitu anasema ya bunayya Yusuf, mwanangu Yusuf. Jibraili akaja kwa hasira na maagizo ya Mwenyezi Mungu akamwambia, usimuweke asiyokuwa Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Haifai kumpenda yoyote, hata mitume na maulia, kama Mwenyezi Mungu hayuko hapa. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu nifateni mimi, Mwenyezi Mungu atadhihirisha yale mahaba yake ya dhati kwenu. Na mwanadamu kila anapompenda Mwenyezi Mungu unakuwa sugu kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu unakiacha. Chochote ambacho umekiweka katika moyo wako sio Mwenyezi Mungu, basi unakuwa sio rafiki wa Mwenyezi Mungu. Yale mambo ambayo ukayaweka ukayatanguliza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa ni mtu ambaye uko katika daraja za juu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu. Chochote ambacho utakuwa unakifanya wewe unafanya au unashika, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu anashika. Ndio Mungu anasema katika Hadithul Qudsi, yoyote atakayeniabudu kwa dhati mimi, kuntu yadahu, nitakuwa ni mkono yake. Na yeyote ambaye atakuwa ananiabudu kwa dhati mimi, kuntu basarahu, nitakuwa macho yake ambayo anatizama vitu. Ndio ule mshairi akaenda mbali akasema, qulubul arifina laha basair, mioyo ya wale ambao wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika macho yao yako kwenye moyo. Qulubul alarifina laha basair tara ma la yara alghair, yanaona yale ambayo watu wengine hawaoni. Wa ajnihatun tatirun bila bighairi rishin, na wale watu wanaomcha Mwenyezi Mungu kwa dhati huwa wanapaa pasina mabawa kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila malakuti rabbil alamina, kwenye ule utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama ikifika hayya la khairi la amal, salatul maghrib, watu wote wamepiga safa hapa, lakini unaswali kwenye kona, umejibanza kwenye kona, unaswali furada. Wewe utakuwa uko mbali na zile njia za dhati za kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unaswali salatu fi waqtiha, lakini ukitoka nje ya msikiti unaenda kukaa pahala, unakaa kundi na mtu fulani, ishtara fulani bana, fulani amejenga, fulani amebadilisha kitu fulani, unabadilisha ile wasifu wa swala yako, unaondoka kwenye yale mambo yako yote ambayo umemtumikia Mwenyezi Mungu kwa uzuri. Ndo hadithi tuliyoisoma Imamu Ali, na ni hadithi nzuri, inasema na tunairudia, man ghadha basarahu araha qalba. Ukifunga macho yako ujihusishi na mambo ya watu, moyo wako unakuwa na starehe, unakuwa na raha. Usihangaike fulani amenunua kanzu nzuri mpya, masha Allah. Hapana, shughulika na mambo yanayokuhusu nafsi yako. Yale mambo ambayo yanatakikana kukufikisha mbele ya Mwenyezi Mungu, shughulika na hayo. Ukishashughulika na ya kwako, basi Mwenyezi Mungu anakushika mkono na kupeleka kwenye ile malakuti yake. Mwenyezi Mungu anakuwa ni jamaa yako wa karibu mno. Lakini kama ukiwa unajishughulisha na mambo ya watu tu, ule mnara wako wa kuwasiliana na Mwenyezi Mungu kila saa network inakatika. Kila wakati ukimpigia Mwenyezi Mungu wala hapokei. Kila saa ukiweka vocha kuwasiliana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakata. Kwa nini anakata? Kwa sababu umejishughulisha na yale mambo yanayochafua ile riziki ya dhati Mwenyezi Mungu aliyokupa. Ile ya Nabii Ibrahimu aliyomwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana inni askantu min dhurriyatin biwadin ghairi dhi zar'in rabbana liyuqimu salata. Mwisho Ibrahimu akamwambia Mwenyezi Mungu, warzuqhum minathamarat la'allahum yashkurun. Kwa hivyo ukishamtii Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa na wewe. Hajira na Ismaili wakafanya ibada ikawa ni sehemu kubwa ya ibada. Sasa hivi watu wanaenda haji, lakini pia kuna riziki ambayo Nabiullah Ibrahimu alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujipambe na sifa zilizo nzuri ili tumfikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatuwezi kumfikia Mwenyezi Mungu kama tutamweka Mtume Muhammad nyuma na tukamdhalilisha siku ya Kiyama kama alivyosema, tusimfanye uso wake ukawa na haya mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye alikuja kutufundisha namna ya kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, ndo maana siku moja Mtume amekaa mbele ya masjidi, Ar-Rasul al-Azam, nje ya msikiti. Akaanza kulia kwa huzuni Mtume. Maswahaba wakamfuata wakamzunguka, akamwambia ya Rasulullah, ma yubkik, kwa nini unalia kwa huzuni? Na Mtume alikuwa akilia ni jambo kubwa mno, au akiwa na huzuni ni jambo kubwa mno. Mtume ameinama akawaambia, ishtaqa qalbi ila ahbabi, leo moyo wangu umewawaza vipenzi vyangu wa dhati. Wale maswahaba wakashangaa wakamwambia, ya Rasulullah, awalasna ahbabak, sisi sio vipenzi vyako wa dhati? Nuharibu mak, tunafanya vita pamoja na wewe, tunauawa, tunakufa mashahidi, bado sio vipenzi vyako? Mtume akamwambia, la, antum lastum ahbabi, nyie sio nani? Vipenzi vyangu. Maswahaba wakamwambia, kwa hivyo sisi ni wakina nani? Mtume akamwambia, antum ashabi, nyinyi mnatembea na mimi kila siku, kila siku akun ma'akum. Mtume akawaambia, ahbabi man yatuna min ba'di, waja wangu wazuri vipenzi wa dhati ni wale wanaokuja baada yangu mimi. Yu'minuna bi wa lam yarauni, wataniamini lakini hawakuniona popote. Sisi leo tunamsifia Mtume kwenye manabir, majalis makubwa makubwa, hakuna aliyomuona Mtume. Kwa hivyo tusimdhalilishe Mtume kwa sababu ameshatupa credit kwa maswahaba zake. Ahbabi man yatuna min ba'di, vipenzi vyangu ni wale watakaokuja baada yangu. Yu'minuna bi wa lam yarauni, wataniona, wataniamini lakini hawakuniona. Hivyo hivyo wakati ametolewa kule Maka, amepigwa mawe mpaka damu zimemzingira kwenye uso wake. Jibraili akaja akamfuata sikioni akamwambia, Mwenyezi Mungu anataka ufanye nini ya watu wa Taif? Anataka uombe dua yoyote, tahta fauqa, chini pawe juu na juu pawe chini. Mtume akamwambia, la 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 la, huenda katika vizazi vyao wakaja watu wakaniamini. Kwa hakika vizazi vya Mtume ni sisi hapa. Tusimdhalilishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwa kufanya mambo yasiyofaa. Tuswali swala katika wakati wake, jamaatan, tuswali hapa pamoja. Kama umekaa nyumbani kwako Alhamisi, hamna chochote unachokifanya, dua Kumaili iko hapa, na ni riwaya ya Imamu Ali, riwaya refu, anamwambia Kumaili. Yale ni maneno ya Imamu Ali, anamwambia Kumaili. Kwa hivyo tuje tukae hapa msikitini au uko karibu na kituo chochote. Sasa hivi unamkuta Imamu al-Masjid yuko mwenyewe anasoma dua Kumaili, yeye na misahafu na mafatihul jinan, amekaa peke yake. Ilahi qalbi mahjub, hamna watu wengine, na umekaa una chochote huko ulikokaa. Swala ya jamani hapa hapa mjini, msikiti uko mmoja, unachelewa makusudi, unakaa unakuja kuswali kwenye kibambaza, unaswali kwenye kona, hauswali salatul jamaa. Lakini tunaweza kuswali salatul jamaa na isiwe na athar. Tuache kuchafua swala zetu na mambo yetu mazuri kwa vitu ambavyo havina maana na msingi. Tusikae magrupu kuwasengenya watu. Tofauti ziko, lakini tofauti zetu tusizungumze kwenye vigenge. La, Mtume Muhammad hakusifia, hakupenda namna hiyo, na alikuwa akikuta watu wa Mbeya wasengenyaji, anawaambia atu tariqa haqqa, ipeni njia haki yake. Wanamwambia Mtume, kwani njia ina haki gani? Mtume anawaambia la tuibu nnasa, msiwatie watu aibu, msiwaseme watu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala amiril mu'minina asadullahi al-ghalib imamul masharik wal magharib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Allahumma salli ala al-masmum al-madhlum al-Hasan al-Mujtaba alayhi afdalu salatu wassalam. Allahumma salli ala al-maqtul al-madhlum sayyid ash-shuhada Husayn ibn Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Allahumma salli ala man kataba zabura ahla al-bayt Ali Zainul Abidin alayhi afdalu salatu wassalam.